Hadithi ya Kibata Mrembo ni hadithi ya Kiswahili iliyotungwa na kusimuliwa na Corona Cermak. Katika kijiji cha Mchicha aliishi bwana mmoja anaitwa Mpishi. Bwana Mpishi alisifika sana kwa uwezo wake wa kujua kupika kila aina ya chakula. Kilichowashangaza wengi ni kwamba alipika kuanzia asubuhi, mchana, jioni na hata usiku bila kuchoka. Na kwa sababu hii mke na watoto wake walikuwa wanene kupita mti wa mbuyu. Siku moja baada ya bwana Mpishi kuishiwa na nyama ya kupika, akasema, nitatengeneza bata wa kuoka na nitamwita Kibata. Baada ya Kibata kuiva, bwana Mpishi akastaajabu uzuri na urembo wa Kibata. Akamwahidi Kibata kuwa kamwe hatamchinja na badala yake atamtengenezea bwawa zuri na bustani ya maua mazuri. Baada ya wiki, bwawa na bustani vilikamilika na Kibata aliogelea toka pande moja ya bwawa hadi nyingine. Bwana Mpishi na familia yake walifurahi sana kumwona Kibata akiogelea na kuimba nyimbo nzuri bustanini. Asubuhi moja, Kibata akaona ndege wazuri wanarukaruka angani. Kibata akastaajabu uzuri wao na kusema, natamani ningeweza kuruka kama ndege. Ningesafiri mbali na kuona uzuri wa dunia hii. Punde kidogo akapita kipepeo mwenye rangi nzuri na za kupendeza. Kibata akastaajabu tena na kusema, tazama uzuri wake. Ningekuwa kipepeo, ningerukia maua yote na kunusa harufu zake nzuri. Wakati wote huu bwana Mpishi alikuwa anamsikiliza Kibata na kwa masikitiko makubwa anashindwa kuelewa kwa nini Kibata haridhiki na uzuri wake. Kabla hata Kibata hajamaliza kutamani kuwa kama kipepeo, bata mkubwa mweusi akapita huku akilia, kwa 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 kwa. Kibata akasema kwa sauti, angalia weusi na ukubwa wa huyu bata, na anaonekana maridadi kabisa. Natamani ningekuwa kama yeye. Bwana Mpishi akamsikia, akamwita Kibata na kumwambia, nimesikia malalamiko yako na mimi niko tayari kukubadilisha kuwa kama bata mkubwa mweusi. Je, upo tayari? Kibata akasema kwa haraka bila hata ya kufikiria, ndiyo, ndiyo, nitafurahi sana. Bwana Mpishi akachanganya unga mwingi wa ngano na kuweka hamira nyingi ili Kibata aumuke vizuri. Kisha akamweka kwenye tanuri na kumuoka. Lakini kwa sababu bwana Mpishi alikuwa mchovu siku hiyo, akamsahau Kibata kwenye tanuri. Alipokuja kukumbuka, Kibata alikuwa ameshaungua na kuwa mweusi kupita hata mkaa. Kibata akaanza kulia, akitaka arudishwe kama alivyokuwa mwanzo. Bwana Mpishi akasema, Kibata, hilo halitawezekana. Hadi leo Kibata anaonekana mtaani na anaitwa Kibata Cheusi.